Kilio cha kupanda kwa bei ya sukari nchini Tanzania kingalipo, wasiwasi ukiishia miongoni mwa wananchi wakidhani sasa gharama za maisha zimepanda zaidi. Angali baadhi wamesalia katika minong'ono ya kile wanachokishuhudia, haswa kupanda kwa bei ya sukari. Hata katika ziara ya katibu wa NEC, Itikadi, Uenezi na Mafunzo CCM Taifa, Paul Makonda mkoani Arusha, kilio hicho kiliwasilishwa na wananchi mbele yake, na hivyo kiongozi huyo kulazimika kuchukua hatua za haraka ikiwemo kumpigia simu waziri, ikiwa ni hatua ya kutafuta ufumbuzi wa changamoto hiyo.
Nimesikia malalamiko na sehemu kwamba kwa nini sukari inapanda bei, au huku iko vizuri, si ndio? Eh?
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, la kwanza nataka niwaombe wananchi na niwaombe watulie na niwahakikishie kwamba serikali imechukua hatua, na binafsi tu niwaombe radhi kwa tukio, kwa hali hii iliyojitokeza, taharuki ya sasa. Serikali tumechukua hatua baada ya kupata tatizo la viwanda vyetu kuathirika kwenye uzalishaji. Tumeamua kuruhusu uagizaji wa sukari kutoka nje, na sukari shehena ya kwanza inaanza kuingia kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30 ya mwezi huu, na tumetoa vibali vya jumla ya tani zaidi ya 100,000. Kwa hiyo la kwanza nataka niwaambie Watanzania wote kupitia mkutano wako kwamba mpaka kufika tarehe 15 20 Februari hali ya utulivu ya upatikanaji wa sukari itakuwepo.
Kufuatia hilo, hii leo mamlaka husika inayosimamia na kuratibu bidhaa hiyo ya sukari, yaani Bodi ya Sukari Tanzania, imetoa amri kwa mujibu wa sheria ya tasnia ya sukari sura nambari 251 chini ya kifungu cha 11A. Amri hii inatajwa amri ya bei elekezi ya sukari ya mwaka 2024 ambayo itatumika kuanzia tarehe ya chapisho hilo la amri hadi Juni 30 mwaka 2024. Katika amri hii imewekwa wazi kiwango cha juu cha bei ya sukari kwa mauzo ya rejareja na jumla. Amri hii imezigawa bei elekezi kwa kanda saba Tanzania bara. Mosi, kanda ya nyanda za juu kusini, yaani mikoa ya Iringa, Mbeya, Songea na Njombe, kilo moja ya sukari kwa bei ya jumla itauzwa kuanzia shilingi 2600 hadi 2800, huku bei ya rejareja ikisalia kuwa 2700 hadi shilingi 3000. Kanda ya mashariki, mikoa ya Morogoro, Dar es Salaam na Pwani, kiwango ni sawa kama ilivyo kanda ya nyanda za juu kusini. Vivyo hivyo kwa kanda ya kaskazini kwa mikoa ya Kilimanjaro, Tanga, Arusha na Manyara. Kanda ya kati pamoja na kanda ya ziwa, mikoa ya Mwanza, Geita, Simiyu, Mara na Shinyanga, bei elekezi ya sukari kwa jumla itakuwa shilingi 2650 mpaka 2800 na bei ya rejareja ikisalia kuwa shilingi 2800 hadi 3000. Amri hiyo ikaitaja kanda ya kusini, mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma, bei ya jumla itakuwa shilingi 2650 hadi shilingi 2900 na kwa rejareja ikawa shilingi 2900 mpaka 3200. Kanda ya magharibi inajumuisha mikoa ya Kigoma, Kagera, Katavi na Rukwa. Kiwango cha juu cha bei elekezi ya bidhaa ya sukari kwa bei ya jumla itakuwa shilingi 2600 hadi 2900 huku rejareja ikiwa shilingi 2800 hadi 3200.
Kwa mujibu wa wananchi kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania, bei ya sukari ilifika kiasi cha shilingi 4,500 na maeneo mengine kufikia shilingi 5,000. Hali hii imeleta hali ya wasiwasi kwa wananchi na kupelekea na kusema kwamba huenda bei hii ya sukari inaweza isishuke. Lakini hii leo tumeshuhudia taarifa ya viwango vya bei elekezi ya bidhaa hiyo ya sukari. Pengine sasa najiunga na mwenzangu Edita Saa Nane ambaye yeye yupo katika mtaa wa Liberty akikusanya maoni kuhusiana na kupungua kwa bei hizi za sukari nchini Tanzania. Edita, kama unanipata vizuri hapo Liberty.
Naam, nakupata vyema Rashid Mlawa. Niko hapa katika mtaa wa Liberty, naenda kuzungumza na wafanyabiashara Pamoja na walaji wa sukari watuambie kutokana na taarifa ya Bodi ya Sukari Tanzania ya kushuka kwa bei ya sukari, kwao wamelipokeaje? Na mimi ni Edita Sanane, ungana nami.
Naitwa Hashimu Ibrahim, mkazi wa Mkuyuni hapa hapa Mwanza. Mimi maono yangu ninavyoona hapa, bado hali ni ngumu, kuna ugumu kwa kiasi pale, kwa sababu Watanzania wengi kipato chetu kipo chini sana, na sukari ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo sukari imeonekana kupanda haraka haraka sasa kwa huu mwezi wa Januari, na imekuwa ghafla sana. Kwa hiyo bado hali ni ngumu sana, angalau ingefika kwa 2400 kama tulivyokuwa mwanzo, ingekuwa vizuri zaidi. Kuna muda tulikuwa tunauza hadi 4200 hadi 4500 kwa sababu sukari imekuwa changamoto sana. Kwa kuwa ni swala la muhimu sana na tuweze kulikimbia, mimi naishauri serikali ifanye kila namna kuboresha viwanda vyetu vya ndani, kwa kuwa ardhi tunayo na viwanda vipo, ile Kilombero, ile ya Kagera Sugar. Mimi naona tu ikiwezekana tuboreshe kiwanda kimojawapo kwenye hivyo, mzigo upatikane wa kutosha humu humu ndani ili tusiendelee kuumia. Tunaumia sana kwa kweli, mpaka tunajiuliza kuna shida gani huko. Kwa kuwa sasa Mheshimiwa Waziri analitambua hilo, basi mimi naona wafanye kila namna, tunapendekeza wafanye kila namna kwa sababu hali ni ngumu kwa kweli.
Kwa majina naitwa Sadiki Washington, mimi ni mdau pia ni mtumiaji wa sukari. Ninachoshauri mbali na kushuka na kupanda kwa sukari, inatakiwa kwanza sukari kama sukari iwe na bei ambayo haifluctuate, yani haipandi na kushuka, kwa sababu ni moja ya kitu muhimu sana, kinatumika katika matumizi mengi, kinatumika katika vitu vingi. Kwa kitendo cha kupanda na kushuka kwa bei ya sukari kuna athiri vitu vingi, ikiwemo hata upatikanaji wa huduma, wakati mwingine inaathiri hata bajeti ambayo unakuta mtu ameipanga kwa siku hiyo. Kwa mimi kama mdau nashauri zaidi iende kwenye bei ambayo inaweza ikawa ni more affordable, ambayo mtu anaweza kaimudu zaidi. Bado bei ya 2800, 2500 still bado iko juu sana. Kinachotakiwa kufanya na serikali isitegemee tu pia viwanda vya Kagera Sugar au viwanda vya ndani, wawekeze, waite watu pia wawekeze pia katika uzalishaji wa sukari ili ndani, kwa sababu tuna maeneo mengi ambayo yanaweza yakastahimili ulimaji wa miwa, ili viwanda viongezeke. Ukiwa na production kubwa itapelekea price kushuka chini. Kinachopelekea hivyo ni uhitaji mkubwa, afu supply inakuwa ni ndogo.
Kwa jina mimi naitwa Albogasi Michael, mfanyabiashara wa siku nyingi. Kwa nini Uganda wana sukari? Kwa nini wengine wana sukari? Kwa nini sisi tuwe ardhi hatuna? Tunayo. Sasa tulime, tuongeze uzalishaji. Mimi langu ni hilo. Tukishaongeza uzalishaji, nadhani hii habari ya sukari kukaa tunashikana shikana, tunakamatana, tunanyongana mikono itakuwa limeisha. Sasa kama sisi hatuna, tuagize. Siku itakapojitosheleza basi tunakuwa na cha kwetu. Sikuagiza, unaagiza ukishaona umepata basi unaacha. Kuagiza ni sawa, ni sawa. Bila kuagiza sasa sisi hatuna, hata kama tunacho ni kidogo, hakitoshi, tutafanyaje? Kuagiza ni sawa, lakini utakapokuwa na chetu basi tutaendelea nacho.
Hayo ni baadhi tu ya maoni ya wadau ambao tumeona wamezungumza kwa namna yao, wamelipokeaje hili mara baada ya Bodi ya Sukari Tanzania kutoa bei elekezi ya bidhaa hiyo. Mimi ni Edita Sanane, sina la ziada.